Hapa naenda kukata mermaid dress. Kwa naanza na kipande cha chini. Hii ni nguo kwa ajili ya send off. Urefu wa mteja ni inchi 62, lakini mimi naikaga kwa inchi 5, naongeza inchi 5 kwa ajili ya kiatu atakachokivaa. Kwa naikaga inchi 5. Na baada hapa naweka vipimo vyake ambao ni 62. Lakini naanzia kwenye half yake ni 16. Na hii inaweza kupata mstari wa hips na shuka inchi 9. Hii ni formula tu ambayo nishaweka. Kuna naweka inchi 9. Nikitaka mermaid ya kushape kabisa inchi 9 ambayo naenda kwenye 34. Na hapa kwenye kiuno chake sasa, kiuno chake ni 27, utagawanya kwa 4. Utagawanya kwa 4, utaongeza inchi 1 ya kushonea. Hips yake ni 40. Kwa hiyo yenyewe itagawanya kwa 4, nitaongezea na 1. Mermaid nilimpima yeye kwa ni 34. Kwa hapa tumetoa inchi 6. Kwa hiyo nitaweka ile ambayo nimepima. Kama uko hujapima unaweza ukatoa inchi 5 mpaka 8. Huku chini mermaid ya chini kabisa, upande wa chini mara nyingi itakuwa 30 ambapo kwenye kwa mbili 15. Ila mimi nataka nimwekee 40 iwe pana zaidi au 42. Kwa hiyo nitaenda hadi 21. Kwa hiyo unaruhusiwa huku ikawa pana jinsi vile unavyotaka. Baada hapo utashape. Kwa hiyo kushape utashape kwa kutumia mkono au kama una rula utaweza ukatumia. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo wewe umezoea. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo au ukatumia rula. Kama hilo hivyo kama. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe vile ambavyo umezoea. Baada ya hapa, kwa sababu hii ni mermaid ambayo ni kama samaki mtu. Samaki mtu mara nyingi anakuwa amenyooka afu anatoka. Hapa napendelea kutumia freehand. Kwa hii inanyoka nayo kama inchi 4, 5, inategemea unavyopenda. Unaweza kuona hapa ni 4 au 5, inategemea. Unachukua kama penseli alafu unatoka. Lengo na pia nataka upime, mfano kama hapa mpaka hapa nikipima ni 33.5, na huku pia panapendeza pawa 33.5. Ndio maana unakuta kuna wengine upande huku anakuwa amepanda juu, lakini sio lazima. Unaweza kupanda tu nusu inchi. Sio lazima sana kushape upande wa huku, sio lazima sana. Kwa baada hapa mimi nitakata hii sketi.